Matangazo hayo niliombwa mwongozo ambao sasa nataka kuusema hapa. Mwongozo huu uliombwa na Mheshimiwa Godwin Kunambi kuhusu kauli iliyotolewa dhidi yake na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Waheshimiwa Bunge, siku ya tarehe 21 Juni 2022 katika mkutano wa saba wa Bunge, mkutano wa bajeti, kikao cha 48, Mheshimiwa Godwin Kunambi aliomba mwongozo wa Spika chini ya kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za Bunge. Katika maelezo yake, Mheshimiwa Kunambi alilalamikia kauli iliyotolewa dhidi yake na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambayo alidai imemvunjia heshima yake kama mbunge na hivyo kutaka kupata ufafanuzi kama jambo hilo linaruhusiwa au haliruhusiwi kwa mujibu wa kanuni na taratibu za Bunge. Kiti kilielekeza kuwa kitatoa majibu hapo baadaye baada ya kuzipitia taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard, kwa mujibu wa kanuni ya 76. Waheshimiwa Bunge, jambo hili lilitokana na mchango wa Mheshimiwa Kunambi wakati akichangia katika makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023, ambapo katika mchango wake alielezea namna sekta ya ardhi inavyoweza kuongeza wigo wa kodi. Pamoja na mambo mengine, aliongelea faida za kupanga na kupima ardhi kama ifuatavyo na nukuu: Mheshimiwa Naibu Spika, faida ya kwanza, tunakuwa na matumizi bora ya ardhi kama nchi. Kila eneo linakuwa limepangwa. Lakini pili, kuiongezea ardhi thamani na kuifanya kuwa mtaji. Lakini tatu, kuziongezea mapato halmashauri zetu. Nne, kufanikisha zoezi la anwani za makazi. Waheshimiwa wabunge, mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Kunambi aliendelea kutoa mchango wake na kueleza mafanikio yake yaliyotokana na jinsi alivyosimamia jukumu la kupima na kupanga ardhi wakati alipokuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Alisema kama ifuatavyo na nukuu: Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijielekeze kwenye success story hapa Dodoma. Miaka mitatu minne iliyopita Dodoma jiji lilikabidhiwa jukumu la kupima na kupanga Dodoma. Mtakumbuka siku moja nikiwa na hudumu kama mkurugenzi wa jiji, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniita ofisini nikiwa na mstahiki meya na afisa mipango miji wangu, akiniuliza ni lini utagawa viwanja kwa watumishi wa umma. Sikumuomba fedha, sikwenda benki kukopa, nilimjibu nipe miezi mitatu naenda kukabidhi viwanja kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii Dodoma mpaka ninaondoka ninahitimisha utumishi wangu wa mkurugenzi wa jiji la Dodoma, niliacha viwanja takribani 400,000. Na nilitumia njia gani? Naomba niseme kidogo. Niliwaita wataalamu wangu, yani management team, nikawaambia wanishauri. Sasa wengi walisema tupime wenyewe. Nikachukua eneo la Michese viwanja 2,000, walinikabidhi viwanja hivyo kwa muda wa miaka mitatu. Nikatumia sekta binafsi, nikapima viwanja zaidi ya 390,000 kwa sekta binafsi. Sasa hii naielezea kwa sababu ni success story. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa wabunge, wakati Mheshimiwa Kunambi akiendelea na mchango wake, alisimama Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na kuomba kutoa taarifa. Baada ya kuzungumza astupe story ambazo sasa hivi ndizo zinatuletea matatizo kwa nchi hii. Akiwa mkurugenzi wa Dodoma, kama anavyosema, tulikuwa na story ya Kinondoni kuongoza migogoro. Sasa hivi kitaifa Dodoma inaongoza kwa dhuluma ambazo wamezifanya kwa wananchi. Kwa hiyo huo sio mfano. Kwa hiyo huo sio mfano ambao anaweza akautolea kama success story kwenye kazi aliyoifanya. Waheshimiwa wabunge, taarifa hii ndiyo iliyosababisha Mheshimiwa Kunambi kuomba mwongozo wa Spika, ambapo pamoja na mambo mengine alisema na nukuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili limenipotezea heshima yangu kama mbunge. Neno dhuluma ni tuhuma nzito sana. Ni tuhuma nzito sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, rai yangu kwa kuwa limenipotezea heshima kama mbunge, lakini pia na wananchi wangu wa jimbo la Mlimba, Na kwa kuwa neno hili limeingia kwenye Hansard ya Bunge, mimi bado ni kijana, kutakuwa na rekodi mbaya huko mbele ya yanayonihusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba mambo mawili. Jambo la kwanza, ninaomba mwongozo wako Mwenyekiti, kama jambo hili linaruhusiwa, na kama linaruhusiwa au haliruhusiwi, ninaomba athibitishe au afute kauli hii ili Hansard za Bunge, mimi kama mbunge heshima yangu kwa kweli imevunjika. Asante. Waheshimiwa wabunge, mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa wabunge, baada ya kupitia taarifa rasmi za Bunge Hansard na kusoma maelezo ya pande zote mbili, nilijielekeza kutaka kujua kama jambo linalolalamikiwa linaruhusiwa au haliruhusiwi kwa mujibu wa kanuni zetu, na kama haliruhusiwi ni hatua gani zinaweza kuchukuliwa. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 100 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa, wabunge wanao uhuru wa mawazo na majadiliano wakati wanapotekeleza majukumu yao ya kibunge. Aidha, masharti ya ibara hiyo yametiliwa mkazo katika kifungu cha 3 cha Sheria ya Kinga, Madaraka na Haki za Bunge, yaani the Parliamentary Immunities, Powers and Privileges Act Cap 296 Revised Edition 2020. Hivyo, kwa kuzingatia masharti ya katiba na sheria, mbunge anao uhuru wa kutoa mawazo na maoni wakati wa majadiliano katika bunge, na uhuru huo hautahojiwa na mtu au chombo chochote katika Jamhuri ya Muungano au mahali pengine popote nje ya bunge. Waheshimiwa wabunge, mchango wa Mheshimiwa Kunambi ulijielekeza katika umuhimu wa kupima na kupanga ardhi nchini ili kuhakikisha kuwa faida za matumizi bora ya ardhi zinapatikana. Aidha, katika mchango wake alieleza namna alivyoshiriki kwenye zoezi hilo wakati alipokuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Waheshimiwa wabunge, ni maelezo hayo yaliyomuinua Mheshimiwa Waziri kuomba taarifa, na katika taarifa yake zaidi ya kueleza kwamba kilichofanyika Dodoma sio mfano wa success story kwenye kazi aliyoifanya Mheshimiwa Kunambi, bali pia alitumia maneno yafuatayo na nukuu: "Ninaomba msemaji anapozungumza asitupe story ambazo sasa hivi ndio zinatuletea matatizo kwa nchi hii." Aidha aliendelea kusema na nukuu, "Sasa hivi kitaifa Dodoma inaongoza kwa dhuluma ambazo wamezifanya kwa wananchi. Kwa hiyo huo sio mfano ambao anaweza akautolea kama success story kwenye kazi aliyoifanya." Waheshimiwa wabunge, maneno hayo yanaingilia uhuru wa mawazo na majadiliano wa Mheshimiwa Kunambi. Na kama alivyolalamika, maneno hayo hayaleti taswira nzuri kwa nafasi yake kama mbunge na kwa wananchi anaowawakilisha na aliyowahi kuwahudumia alipokuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Aidha, hayo si maneno yanayoruhusiwa katika mijadala ya bunge kwa mujibu wa kanuni ya 71 fasili ya kwanza I na J. Kanuni zetu za bunge zina fasili hizo nilizozitaja zinazuia kumsema vibaya mbunge na matumizi yasiyo sahihi ya lugha ya kumdhalilisha mbunge. Waheshimiwa wabunge, hivyo haikuwa sahihi kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kutamka kuwa ilifanyika dhuluma kwa wananchi. Endapo kuna dhuluma ilifanyika, kuna vyombo vinavyoweza kuchunguza na kuthibitisha madai hayo na hatua stahili zikachukuliwa. Kwa mantiki hiyo, mwongozo wangu ni kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za Bunge, maneno hayo hayaruhusiwi na hivyo haikuwa sahihi kwa Mheshimiwa Waziri kuyatamka. Waheshimiwa wabunge, katika maombi yake Mheshimiwa Kunambi aliomba kwamba iwapo maneno ya Mheshimiwa Waziri hayaruhusiwi yafutwe kwenye Hansard. Hivyo naelekeza kuwa maneno yanayolalamikiwa yafutwe kwenye Hansard ya tarehe 21 Juni 2022 kwa mujibu wa kanuni ya 5 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020. Waheshimiwa wabunge, huo ndio mwongozo wangu kwenye hoja hii. Sasa kuna